Kitu ya Raila Amolo Odinga ku invite Kenyans kwenda Kamukunji mahali alianzia Sabasaba. Na mimi jana ndo nilisema nikirudia, Sabasaba ya Raila Amolo Odinga kuita mavijana waende Kamukunji ilikuwa ni plan wasiende CBD na wasiende State House. Aliwafungia ndio waende mahali ako awahutubie nini? Kitu yenye Raila alikuwa anataka tu kuwahutubia ni ile kitu kuambia 2027 wachukue nini? Wachukue kura, watoe Ruto kwa kiti. Lakini kiuliza maGen Z, mjiulize huyu mzee kutoka 1990, 1997 mpaka saa hii vile tuko, ameshaisimama, ameshaikalia kiti kama president? Hajaikalia. Then anakuja kutuambia ati Sabasaba ni yeye ndiye aliweka maneno ya Sabasaba. Na mimi nauliza Raila Amolo Odinga, hiyo Sabasaba yenye uliweka, kama si hao watu hao mavijana wanaenda wanarundika mahali huko, hiyo Sabasaba yako ingetengenezwa jina gani? Sasa hii unakuja unatuambia ati una invite watu waende Kamukunji, unawazuia juu Ruto mmekuwa na yeye 2007 kwa kiti mkiua watu, then unakuja unatuambia saa hii ati una invite maGen Z. MaGen Z una invite kama wakina nani? Mzee, nimekwambia nakuita panya mzee yenye imezeeka, ama nikuite mbuzi mzee mwenye inafaa achinjwe ama akikufa azikwe, mwenye amepatiwa. Usidanganye maGen Z. Na Gen Z, nataka niwaambie hii kitu nikirudia. Huyu mzee nia yake ilikuwa msiende CBD, msiende nini, msiende BS, msiende paka mkiingia paka nini njia ya kwenda State House. Hiyo ndio nia yake alikuwa anataka, na Ruto ndiye amemtumia akuja waambie muende Kamukunji, mahali alitengeneza maneno ya Sabasaba. Huyu mzee hana nia mzuri na vijana, yeye ako na nia mzuri na wazee. Lakini sasa kitu yenye amefanya leo, mimi naweza mwambia huyu mzee, Mungu tu angekuwa ni mtu mzuri, angekuchukua mapema ukufe, utuondokee. We ndio swara hii Kenya, we ni swara, hakuna haja nidanganye. We ni swara hii Kenya. Una invite aje vijana? Sasa tuko digital, yako ilikuwa yako ni analog ya kuiita mkutano, lakini ni digital. Vijana wanafanya vitu wakiwa kwa nini? Kwa mitandao. Ruto amekuwa na digital yake, ametoka nayo, lakini imemshinda. So Gen Z wamekuja na digital, wanaitana wakiwa kwa mitandao, wanakutana. Then wewe unakuja na ile kitu ya analog, unawaambia wakuje kwa Kamukunji, una invite vijana wa nini? Invite wazee wenye uliweka kwa serikali ya Ruto, mnakula nao, mnashiba nao. Vijana wacheni wale wenye hawana network kama line ya Airtel waende wapi? Kamukunji, wasikize ujinga ya huyu mzee. Huyu mzee ni umbwa, huyu mzee ni kondoo, huyu mzee anaweza muita kila kitu. Huyu mzee ndio pepo yenye imehangaisha hii Kenya. Kwa sababu gani ninasema hivyo? Watoto wa watu wamekufa juu ya huyu mzee 2022. Wazee wa huyu mtu wamekufa, wa watu wamekufa 2007 juu ya huyu mzee. Wazee wa watu wamekufa, watoto wa watu wamekufa 1997 juu ya huyu mzee. Wakina Msando wamekufa 2000, wamekufa 2013, 2017 juu ya huyu mzee. Sasa hiyo wameshikana na Ruto mwenye wamekuwa na yeye 1997, wamekuwa na yeye 2000, 9, 2005, 2007 wamekuwa na Ruto, watoto wa watu wakimwaga damu, then anakuja kudanganya watoto wa watu waende Kamukunji. Juu Ruto amemwambia ende wazuie Kamukunji, ukiongea watakusikia. Mimi naambia mzee, wewe laana zenye ulikuwa nazo 1992 babaka akiwa Jaramogi Oginga akiitisha mkutano Nyayo, ukaenda ukamzuia na magoons. Kutoka hiyo siku ukachange plan, ukasema utatumia plan kuitisha watu wakienda maandamano umwage damu. Jaramogi Oginga hakumwaga damu, wewe ndio unamwaga damu. Umetoa nani? Fidel kafara. Umetoa Yesuzu mwenye anakutetea, mdomo iko kando. Then unakuja unatuambia una invite maGen Z, unawazuia wasiende mahali penye walikuwa naenda.
Nani Ojwang, Albert Ojwang anauliwa sababu yako. Watoto watu sasa wanatekwa nyara. Ni freedom gani yenye wanasemanga ulileta? Constitution gani yenye ulileta yenye sahi watoto watu wanakufa? Which means ukishikana, ukifanya handshake na Uhuru Kenyatta, hiyo handshake hatukuona mtu anakufa, vitu zilipata, lakini pesa ilikuwa. Mbona hii ya Ruto umeingia, watoto watu bado wanaendelea kukufa, unajificha tena unatuambia Wakenya wamekusaliti, na wewe ndio umesaliti Wakenya. Wachana ma-Gen Z mzee, deal na wakina Oparanya, Atwoli, Mudavadi, Wetangula, Hassan Joho wa D minus. Deal na hao watu. Lakini sisi ma-Gen Z wenye wako sahi usideal nao. Kitu yenye wamekuja nayo, wamekuja na kitu kuonyesha hii Kenya inaweza lindwa na mtu yeyote asipokuwa mzee. Mimi vitu naambiwa ati huyu mzee, huyu Raila ameleta sijui constitution, sijui amefanya nini. Raila hajaleta kitu kama hiyo. Watoto wa watu wanaweza kuwa wanapotea. Wakina Albert Ojwang wanaweza kuwa wanauliwa. Wako kwa mchanga saa hii. Juu ya nani? Juu ya hii serikali yenye iko saa hii. Na Raila na Ruto wako kwa hiyo serikali. Then unatumia akili ya ujinga, ya idiot. Unakuja unasema ati ma-Gen Z wajue Saba Saba ni yako. Mzee, wacha nikwambie nikirudia, we ni umbwa, we ni kondoo. Siwezi nikakwambia kitu kingine, we ni kondoo, we ni panya yenye imezeeka. Ndio kwa sababu ile siku ya madaraka umekuwa nini? Mmekuwa Homa Bay, unajikojolea kwa manguo. Juzi imeingia. Kama ulikuwa unataka uongozi, mbona hiyo wakati yote hujaichukua hii kiti? Alafu naambia ma-Gen Z kama wanataka kutoa Ruto 2027 watumie nini? Watumie kura. Hizo kura ndio watu wametumia uingie kwa uongozi, lakini hukuingia. Sasa unabeba watu ujinga, ukitembea huku unabeba watu ujinga. Sasa unakuja kutuambia twende Kamkunji. Kamkunji uko na nini yenye unataka tuambia? Sasa hata ukikufa sasa hii tutasherehekea. Kwa sababu gani? Swala yenye imetusumbua sana imekufa. Raila Amolo Odinga, wacha nikwambie kitu yenye unafanyia vijana wamemwaga damu juu yako, umewasaliti. Wengine wako kwa mchanga, wengine sasa ni vilema juu yako. Mzee, kama ulikuwa unataka kwenda State House, maandamano yake ingefika State House, lakini Gen Z wanafanya juu chini, wanafika mpaka parliament, wametoroka, wamechukua road ya kwenda nini, ya kwenda State House. Nyinyi mko na Ruto,